Sakata ya NYS imekuwa kizungumkuti kwa benki ya Family kwa miezi kadhaa sasa. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko sasa akiidhinisha kushtakiwa kwa maafisa saba, wanne wao wakishtakiwa kwa makosa ya kutotoa taarifa kuambatana na sheria. Wanne hao ni aliyekuwa afisa mkuu Peter Munyiri, Robert Nyaga ambaye alikuwa meneja mkuu katika tawi la KTDA la benki hiyo, Charles Kamau Thiong'o aliyekuwa meneja wa kuzingatia sheria zinazokabili ulanguzi wa pesa, na wanne akiwa Raphael Mutinda ambaye alikuwa msimamizi wa sera. Makosa ya wanne hao yakiwa kutotoa taarifa kwa benki kuu na idara nyingine wakati marupurupu ya wizi na ulanguzi wa pesa yalifikishwa katika benki hiyo. Wanne hao pia wanakabiliwa na mashtaka pamoja na wengine watatu ya kuwezesha kufunguliwa kwa akaunti mbalimbali katika benki ya Family. Akaunti hizo ambazo ni pamoja na zile za mshukiwa wa sakata ya NYS Josephine Kabura zinashukiwa kwamba zilitumika kuhifadhi pesa zilizoibwa kutoka kwa NYS. Nancy Njambi, Meldon Onyango pamoja na Josephine Wairi walikuwa maafisa katika tawi la KTDA la benki hiyo na ni kati ya washukiwa saba, makosa yao yakiwa kutotoa ilani wakati pesa zaidi ya milioni 1 zilipowekwa katika akaunti za washukiwa wa NYS. Kadhalika, Tobiko amemwelekeza mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro kuchunguza benki 28 zinazoshukiwa kupokea hifadhi za pesa kutoka kwa walionufaika na wizi wa NYS. Benki hizo ni pamoja na benki ya Equity, Cooperative, DTB, KCB, Barclays, Chase Bank na First Community. Wakati huo huo, mahakama kuu imepuuzilia mbali ombi la aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu wa NYS Aden Harakhe na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya zabuni katika wizara ya ugatuzi Hassan Noor la kupinga kushtakiwa kwao. Wawili hao sasa huenda wakashtakiwa pindi tu mkurugenzi mkuu wa mashtaka atakapoidhinisha kushtakiwa kwao. Ingawa hatua hii inafungua mlango kuwanasa waliohusika katika sakata ya NYS, kufumbuliwa kwa walionufaika kungali kumezingirwa na wingu la siasa. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.